Sisi tuna ukanda wa pwani unaozidi kilomita 1400, lakini Mheshimiwa Rais, tunazalisha chumvi kwa wastani wa tani 150,000 tu kwa mwaka, wakati mahitaji yetu ya ndani ya chumvi ni zaidi ya tani 380,000. Mheshimiwa Rais, kwa nini uchimbaji chumvi umedorora? Ni kwa sababu moja tu Mheshimiwa Rais, kulikuwa na utitiri wa kodi. Wewe ulivyoingia madarakani Mheshimiwa Rais, ukaichungulia hoja, ukasema hapana, wacha niwasaidie Watanzania, ukaanza kufuta kodi zisizokuwa na tija. Vijana wa mjini wanasema ukapiga chini. Ukapiga chini ushuru ambao eti kupitia andiko la mradi tu unapaswa ulipe milioni 5. Mheshimiwa Rais, umepiga chini. Ukachungulia ukaona eti kuna ushuru wa mikoko. Mheshimiwa Rais, 100,000 kwa heka umeifuta. Mheshimiwa Rais, umefuta ushuru ambao jumla ya shuru zote kwenye chumvi zilikuwa shuru 11. Umefuta zote 8, na baadaye katika shuru nyingine zilizobaki umepunguza bei. Mheshimiwa Rais, Watanzania hawa kazi yao walionayo ni moja tu, kukuunga mkono, kukuombea, lakini kuchapa kazi kwa nguvu ili dhamira ulionayo ya kuwasaidia Watanzania kwenye uchumi wa madini iweze kuonekana. Mheshimiwa Rais, wamezungumza watu wengi hapa na mimi nataka nichomekee hili. Katika mkoa huu wa Simiyu, na sisi Wizara ya Madini umetupa mabilioni ya pesa, na sisi tunajenga Libugando linaitwa Excellence Center, kituo cha madini kikubwa kitajengwa Simiyu, eneo la Mapelani, na bilioni 1.2 zimekwisha kutengwa, ziko pale. Leo Suma JKT mngekuwa na macho ya kutangatanga, mngewaona wanahangaika pale kwa pesa ya Magufuli kuwajengeni kituo ili tuwe na mahali pa kuwafundisha vijana wetu kuchimba kisasa.